Katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, yani kutoka Julai 2022 mpaka Aprili hii ambayo tumeimaliza mwezi huu, serikali imeweza kutoa fedha takribani bilioni 5.099, yani bilioni 5 na milioni 99 katika kulipa ni malimbikizo, kulipa mishahara, fedha za usafiri na mambo mengine mengi. Haya yamefanywa tu katika mwendelezo wa kuzingatia ni namna gani serikali inaendelea kuwajali wananchi wake. Kwa hiyo kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametutaka wakati serikali inaendelea na ulipaji wa malimbikizo na fedha zingine ambazo tunadai, ni vyema na sisi wenyewe tukaendelea kutimiza wajibu wetu wa kufanya kazi kwa bidii. Limezungumzwa changamoto nyingine kuhusiana na masuala mazima ya kupunguza kodi. Nami niungane nanyi, kwa kweli pamekuwa pana changamoto, lakini serikali yetu sikivu inaendelea kulifanyia kazi. Naamini Mheshimiwa Rais ni rais msikivu na ataendelea kuifanyia kazi hii. Inawezekana ikawa sio mwaka huu, lakini mwakani na miaka mingine itaendelea kupunguza kadri anavyoona inafaa. Lakini pamoja na hilo, imezungumza changamoto ya masuala ya afya na usalama pahali pa kazi. Nami niungane na msoma risala. Ni kweli kuna baadhi ya changamoto hii inajitokeza hususani kwenye makampuni na baadhi ya taasisi, watu wetu kutozingatia masuala mazima ya usalama na afya mahala pa kazi. Kimsingi ninaomba niwakumbushe hili jambo lipo kisheria, na ukipitia sheria ya OSHA namba 30 ya mwaka 2003 imeeleza wazi kabisa. Sasa ninaomba kutumia hadhara hii kuwakumbusha wenzetu wa OSHA, ni vyema wakaendelea kupita mara kwa mara kufanya ukaguzi huko na wasisite kuchukua hatua kwa wale waajiri ambao tutaona hawataki kutii sheria hii inavyotaka. Ofisi zetu kwa kiwango kikubwa, kuna wakati mwingine zimekuwa zinapokea idadi kubwa sana ya watumishi wakiwa wanadai mikataba yao kuto kupewa kwenye maeneo yao ya kazi. Ninawaomba, tumepata fursa ya kuwa na waajiri hapa, ni vyema sasa tukajua mikataba ni takwa la kisheria. Ni vyema sasa tukahakikisha kila mwajiri anakuwa na mkataba, hususani wale waajiriwa ambao ni vibarua wanakuwa na mikataba, na hii mikataba iweke wazi. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, yapo makampuni ambayo hawataki kutoa hii mikataba. Unapofanya hivyo unakiuka sheria. Kwa hiyo niwaombe waajiri, niwaombe wenzetu wa leba, tutengeneze utaratibu wa kupita mara kwa mara na kufanya majadiliano na hao wafanyakazi, tuone kama waajiri hawatoi mikataba, basi tuchukue hatua stahiki kwao. Niendelee kuhakikishia kuwa serikali ya mkoa wa Tanga itaendelea kusimamia haki na stahiki za wafanyakazi. Manake kuna wakati mwingine tumekuwa ni wakali sana wa kusimamia tu haki ya kazi, lakini hatusimamii maslahi ya wafanyakazi. Niwahakikishie kuwa mkoa amesema moja ya kitu ambacho atakwenda kukisimamia ni haki za wafanyakazi, na kama kuna uonevu wowote, yeye atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hakuna ukiukwaji wowote wa haki ambazo unaweza kujitokeza.